Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, hatimaye wengi wanajiuliza mbona kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga aliweza kusitisha maandamano ya ambayo yalikuwa yanafaa kufanyika siku ya jana. Mbona na sababu ilitokea wapi? Naam, sababu kuu ya Raila Amolo Odinga kuweza kusitisha maandamano ambayo yalifaa kufanyika siku ya jana ni kwamba aliweza kupigiwa simu na yule ambaye ni Rais William Samoei Ruto, ambapo rais alimwambia Raila kwamba kuna wageni ambao wanatoka kule majuu ambao wanakuja hapa nchini Kenya, na kwa hivyo hangependa maandamano yaweze kufanyika hapa nchini Kenya wakati ambapo taifa linaopokea wageni hao kutoka mataifa ya juu. Na kwa hivyo Raila aliweza kupigiwa simu na Rais William Ruto na akamsihi Rais Raila kuweza kusitisha maandamano. Taarifa vile vile zingine ziliongeza hapa zilisema kwamba muungano wa Azimio la Umoja uliweza kusitisha maandamano hayo kutokana na kile ambacho walitaja kwamba Kenya Kwanza walikuwa wameweza kumuondoa yule ambaye alikuwa mbunge wa Adan Keynan ambaye aliweza kuondolewa kwenye orodha ya wale ambao wataweza kuwakilisha muungano wa Kenya Kwanza kwenye mazungumzo baina ya Azimio na Kenya Kwanza. Lakini taarifa ambazo tumepokea kwa sasa ni kwamba Rais William Ruto aliweza kuzungumza na Raila Amolo Odinga kwamba hangependa mazungumzo ama hangependa Raila afanye maandamano, kwani Rais William Ruto atakuwa anaopokea wageni kutoka kule ukaibuni ambao ni wageni mashuhuri, na angependa maandamano yangeweza kuleta picha mbaya kwa taifa la Kenya wakati ambapo wageni hao wanazuru hapa nchini Kenya.